Pengine utupatie hisia zako na mtazamo wako kulingana na zoezi lililofanyika hivi sasa, ni matarajio gani ambayo uko nayo wewe binafsi?
Kivyangu mimi mwanzo nashukuru nyote mliofika na mliokuja kupiga kura. Mimi imani yangu kuu ni kwamba mimi kushinda nimeshinda, sababu sijawahi kuwa mshindi siku.
Na pengine itokee umeshindwa, utalichukuliaje zoezi hili ama utajibuje ama hisia zako zitakuwa ni gani?
Mimi ikitokea ya kushindwa, japokuwa haitatokea, lakini kwa miujiza litokee, basi nitakubali kushindwa, kwa sababu siku zote sikubali kushindwa, si mshindani, na mimi nitabakia kuwa mwana nyumba wa Muksa.
Bwana Odoa, pengine utuambie tu matumaini yako kulingana na zoezi hili lililofanyika hivi, unatumainia nini?
Okay. Mi naweza sema wale members ambao wanajua nini wanataka kwa hii house wame choose the right leader. Kila mtu amekuja na manifesto yake, wameona ni gani ni ya kusaidia, ni gani ni ya kutafuta kura na ni gani ni ya clout chase.
Na pengine itokee umeshindwa ama umepoteza uchaguzi huu, je, bado utaweza kushirikiana na viongozi waliochaguliwa ili kusaidia MUCSA kusonga mbele?
Mi naweza sema Muksa ni nyumbani, Muksa ni kwetu. Nishinde ama nishinde, bado nitabaki kuwa hapa. Mwanzo natakia Muksa mazuri, nisonge mbele. Muksa ni yetu. Kila jambo ambalo nilisema, bado nikiwa member nitalisukuma ili lifanikiwe.
Sawa sawa, shukran sana. Na pengine nifikie kwa mwanaji wetu watatu, Bwana Mwaro, hisia zako ni gani kulingana na zoezi hili?
Unajua members ndio wenye wa kuamua, kwa hiyo matokeo yote yatakayotoka yale ilikuwa ni uamuzi wa members. Kwa hiyo tutaridhia na tusonge mbele kama wana MUCSA bado.
Na pengine nikuulize swali niliouliza wenzako, na pengine ikitokea umepoteza uchaguzi huu, hisia zako itakuwa ni gani? Au je, utakuwa tayari kushikana na viongozi waliochaguliwa ambao watakuwa kwenye ofisi ili kusaidia MUCSA kusonga mbele?
Akitokea kwamba nishapoteza, vipi kubali na kushirikiana na wengine, nataka nichagulie tusonge mbele, sababu kama lengo letu wote kulikuwa mbele MUCSA, basi itabidi tushirikiane tusonge mbele kama wana.
Sawa sawa, shukran. Hayo ni maoni ya waniaji watatu